Ladies and gentlemen, members of press. Kwa majina najulikana kama TJ Junior, kijana ya Broad-Based. Mimi siku ya leo nataka niongeleshe watu wachache sana. Na kwanza nataka nianze kwa kushukuru MP wa Nakuru West kwa ile kitu alifanya, ile mambo ya Gachagua kidogo tu, ile mambo ya Nakuru West MP kutembeza Gachagua kidogo, hiyo mimi nashukuru kabisa. Kabla tuingie kwa Homa Bay, mambo ya Homa Bay. Sasa mimi nataka nishukuru Iron Lady. Saa hii jina ya Iron Lady imetoka kwa Martha Karua imekuja kwa Gladys Wanga Nyasuna. Ile kitu alifanya jana kwa kusimama kidete. Hata Raila Amolo Odinga alikuwa ameheshimu wanawake, na sisi tunataka tuseme hivi, Orengo kwa kutoheshimu mwanamke ambaye anaitwa Gladys Wanga, manake yeye amechaguliwa kama governor kama wewe, na huwezi kuwa unatusi mama na mama ndiye amekuzaa. Huyu mama pia ana deserve respect, manake akona watu wenye wanahitaji heshima yake. Kama wewe huwezi heshimu Gladys Wanga, kuna watu watakuambia ya kwamba wanaheshimu Gladys Wanga. Na mimi nataka nishukuru watu wa Homa Bay, Homa Bay Town na Homa Bay mzima kwa kukataa mambo ya one term na kukataa hii mambo ya ujinga ujinga, sababu unajua Homa Bay tunahitaji development. Mkiangalia zile barabara mlikuwa mnakimbilia huko chorochoroni zinahitaji lami, na hata ukiangalia vizuri mahali Sifuna alikuwa amesimama akiwa amesimama amebeba ile bendera yake, ukiangalia kando hivi unaona affordable housing, ukiangalia hivi nyuma unaona tingatinga iko kwa barabara. Inamaanisha William Ruto anafanya kazi, na Mungu wa William Samoei Ruto alali. Yani picha inachukua tu Sifuna kama ako kando ya affordable housing na ako nyuma ya tingatinga inafanya kazi kwa barabara. Yani kwa nini? Yani huyu Sifuna hadi hiyo kitu yenye nilisikia kitu yenye aliongea tu moja, eti mnaniona mimi ni nani? Hiyo ni ajenda gani? Wakati Sifuna amesimama nyuma ya tingatinga na lima barabara inawekea sisi lami, wakati amesimama mahali affordable housing inajengwa. Kwani sisi tukue wajinga kiasi gani tufuate mtu mwenye hata hana ajenda, mtu wa kusema mnaniona mimi ni nani? Sisi tutaendelea na hiyo. Nataka niambie hivi Wajaluo na Kenya nzima, sisi tulikuwa tumeachwa nyuma, na kufikia sasa sisi mambo watu ya mlima ambaye Uhuru anatumia hawa vijana wetu kugawanyisha uhusiano wetu wenye Raila alikuwa ameutengeneza zaidi ya miaka 65. Saa hii Uhuru anaiharibu, ya kwamba anachukua hawa vijana anapatia pesa kidogo, anafanya division. Ndio sisi vile tulikuwa tumewachwa nyuma miaka 65 bila maendeleo, tena leo sisi turudi kwa barabara. Yaani sisi ni wajinga kiasi gani? Wakati saa hii barabara yenye inajengwa kutoka Sindo ikienda wapi inawekwa lami, barabara yenye inatoka Gwasi inawekwa lami, na Orengo hata kufaitia tu barabara ya kutoka Ligega kwenda Baroberi hawezi weka lami. Yaani sisi Orengo anataka sisi turudi kwa ile era. Na Orengo, mimi nataka nikukumbushe hivi, ulikuwa Minister of Land hii Nairobi, kulikuwa na mashamba hiyo wakati. Wajaluo ngapi ulipea hata title deed hapa Ruaraka ama hata hapa Mathare? Ni nini wewe sasa hivi unataka kutufaitia ambaye hukufaitia hiyo wakati na ulikuwa minister? Orengo, ile chang'aa ya Ugenya mahali mimi natoka pale, mimi naielewa vizuri, nimeitumia na ninajua unaitumiaga. Punguza hiyo kitu bana. Wewe ni gavana saa hii Orengo. Mambo ya kuenda kwa rali kuonanga vimulimuli kwa barabara, eti sasa wewe ndio unataka kufaitia nchi na wewe ili hali wewe ni gavana ya Siaya.
Kwani unafikiria pale Homa Bay Wanga hafanyi kazi? Si Wanga ni gavana ya pale? Umemwona akizunguka zunguka kwa mambo yenye eti wewe ndio Linda. Tunataka tukumbushe Sifuna ya kwamba Sifuna, you are our brother and we love you. And for your information, you have accepted the division from the people of Mount Kenya. And we are telling you, you are dying politically. We will not allow that. And that's why we are criticizing this movement yenye hata haina mwelekeo mbele na nyuma. Manake tunajua vizuri hakuna mahali unaenda. Uhuru Kenyatta amechukua pesa akakupea wewe. Akaona umeenda juu sana. Akajua hakuna venye atakucontrol. Hao vijana wanakufuata. Akachukua pesa akapea huyu jamaa mzee wa chang'aa huyu. Huyu mwenye ajui hata hajajenga roundabout kama keki, huyo Orengo. Azunguke na wewe. Ndio aharibu. Pia hiyo vuguvugu ikuje isambaratike. So mimi nataka niwaulize, where are you going? Nyinyi mnaenda wapi? Na whom are you fighting for? Kama sisi wenye tulikuwa tumebaki nyuma miaka nenda miaka rudi kwa hizi serikali zenye zimeongozwa na watu wa mlima, ambazo development zote zilikuwa zinaenda hapa mlima. Sisi wakati William Samoei Ruto amekuja akasema inclusivity kwa kila eneo ya Kenya, na akaweka ya kwamba kila maeneo ipate miradi. Leo hii nyinyi ati saa hii ndio mnatuambia sisi tuende kwa barabara. Vijana wetu walikufa wangapi kwa barabara? Leo Orengo anachukua magoons na panga anatembea nao. Mimi niwaulize, mliona kwa ile gari ya Orengo hapo juu vijana wenye walikuwa pale wale ni bodyguard wake? Bodyguard gani anakaa hivyo? Alafu Orengo wewe unataka kutuambia ati serikali inakupiga. Serikali inaweza kupiga wewe uko na nini wewe Orengo? Badala wewe ufanyie watu wa Siaya kazi. Mimi kwetu nyumbani hakuna maji, nataka maji. Stima nataka. Badala wewe ufaitie vitu kama hizo. Barabara mimi nataka. Nikitoka hapa hata pikipiki yangu inaharibika kwa barabara. Sababu wewe unalala, unazunguka mara Thika, mara wapi, kazi huwezi fanya. Orengo, kama kazi umeshindwa nayo, sisi tunataka tuambie ma MCA wa Siaya na akiongozwa na Senator Oburu Odinga, leta impeachment ya Orengo. Huyo Orengo tunataka tumrudishe nyumbani. Mtu mwingine mwenye tunataka turudishe nyumbani hapa, mimi kura yangu nilipiga hapa Nairobi hapa, huyu Edwin Sifuna nilimpigia kura sababu Raila Amolo Odinga alinishawishi mimi nimpigie kura hapa Nairobi kama senator wa hapa. Ni motion gani amepeleka pale nini Senate? Hata Karen Nyamu anamshinda huyu senator nani amefanya kazi gani? Nairobi inakaa hivi, wana criticize Sakaja sababu ya legislation yake. Tulimpatia kazi a oversight governor, hawezi fanya hiyo, eti anataka presidency. Presidency gani? Orengo na Sifuna, babu pia wewe tunakuona. Ile kitu yenye unataka ni governor ya Nairobi. Kuja ukampeni hapa Nairobi. Wachana na kwenda kupiganisha watu wetu huko nyumbani. Vijana wa huko nyumbani wanakufa sababu ya hii vuguvugu yenyu. Mbona mkienda sehemu zingine vijana wakufi? Mbona mkienda mahali kwingine amleti hizo mayhem na amleti hizo moto? Siaya, maeneo ya Lowland ndio mnaleta hizo vita. Sababu mnajua vizuri hamna impact, hamna ground. Sasa mnataka mlete sympathy ya kwamba mnapigwa, na nyinyi wenyewe ndio mnajiletea hawa watu, mnatembea na goons. Saa hii vijana wa kutoka universities za Nairobi hapa walipelekwa Homa Bay, wamejaa huko kwa macells, waliwachwa huko, hawajui mahali wanaenda, hawajui mahali pa kuanzia. Sababu gani? Nyinyi mnatoka na watu hapa Nairobi, mnaenda nao huko kama ni Luoland. Mbona msiwabebe mpeleke Bungoma? Mbona msiwabebe mpeleke Kakamega? Siaya na Nyanza as a whole ndio mnatembea nao magoons wenyu ili vijana wetu waumie, wauliwe. Hiyo upuzi hatutakubali. Na mara hii ni siaka, siaka.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.